Nukta nyingine katika watu ambao Salim Barahiyan amenukuu maneno yao katika maelezo hapa, Salim Barahiyan akanukuu baadhi ya watu wakiwasema vibaya nani? Wakiwasema vibaya as-salafia jadida. Akanukuu maneno, kuna mtu hapa anaitwa Abdurrazzaq Shaiji, anaitwa Abdurrazzaq Shaiji. Ni muhimu sana mjue mahali Barahiani anachukua elimu yake na ananukuu fatawa zake ni kwa kina nani? Hawa Mansar Sunna hii fatawa zao wanachukua kwa kina nani? Sisi fatwa zetu tunachukua kwa mashehe hawa. Kama hawa mashehe wamepinda, tuambie, waje tuambie hawa mashehe wamepinda, nyinyi mmepinda kwa sababu mnachukua elimu kwa watu waliopinda, sio? Tutawaambia tuleteeni maneno ya wanachuoni, baina na wa bainahum alkutub, tuambia baina yetu sisi na nyinyi ni vitabu. Sasa katika watu ambao Salim Barahiyan amenukuu maneno yake kuna huyu mtu anaitwa Abdurrazzaq Shaiji. Wama adraka man Abdurrazzaq Shaiji. Akanukuu maneno huyu Abdurrazzaq Shaiji ni kama vile yule Mishari al-Matrafi, hivyo hivyo. Huyu ni ikhwani sururi takfiri, huyu ni ikhwani sururi takfiri. Na hichi kitabu ambacho Barahiani amekinukuu, Sheikh Al-Albani amekijibu kitabu hichi kwenye kanda kaseti, ameijibu kitabu hichi na akamsema vibaya sana mtu huyu Abdurrazzaq Shaiji kwamba ni katika madai wenye kupambana na manhaju salaf. Yuko Kuwait, ni katika makhiriji wa Azhar, hayuko Saudia. Kiangalia mashehe wengi wa Barahiani walioko Saudia wako jela, walioko uraiani wako Kuwait, wako London, wako wapi, lakini walioko Saudia wako jela kwa sababu ni makhawariji, ni makhawariji. Sasa amenukuu maneno kutoka kwa huyu mtu anaitwa Abdurrazzaq Ashaiji kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Khutut Al-Arida li Adiyai Salafiyya. Kitabu hicho Al-Khutut Al-Arida li Adiyai. Sasa hichi kitabu hichi tuangalia maulama wamekielezaje hawa au ambao Sheikh Albani amesema wanapambana na watu wenye kukhalifu manhaju salaf. Al-Khutut Al-Arida li Adiyai As-Salafiyya. Tuanze na kitabu kisha tuje na huyo Abdurrazzaq Shaiji mwenyewe. Sheikh Muqbil kwenye hichi kitabu I'lamul Ajyal amemtaja huyu jamaa. Huyu ametajwa, huyu Abdurrazzaq Shaiji ametajwa, amemtaja kwenye kimuelezea Abdurrazzaq Shaiji ukurasa wa 372 kwenye hichi kitabu I'lamul Ajyal bikalami al-Imam al-Wadi'i fi al-Firaq wal-Kutub wal-Rijal. Hichi kitabu kizuri mashallah, kwa walimu ni vizuri watu wakawa nacho. Huyu Abdurrazzaq Shaiji ni nani? Sheikh Muqbil akasema hivi katika Tuhfatul Mujib, kwanza akikielezea kitabu cha Al-Khutut Al-Arida akasema, wa aqul, ninasema inna mithla al-kitab, inna mithla kitabi Al-Khutut Al-Arida yanbaghi an yuhraq. Mfano hichi kitabu Al-Khutut Al-Arida inatakana kichomwe moto, hakifai kusomwa na watu kwa sababu ndani yake kimejaa ukhawariji mwanzo mwisho, kimejaa kuwatani masalafi na kuwasema vibaya, inatakana kichomwe hichi kitabu. Akasema, akawa anamwambia katika Tuhfatul Mujib, akamwambia fa uffil laka ya Abdurrazzaq Shaiji, ukome we Abdurrazzaq Shaiji, ukome kuwasema vibaya masalafi, walikhututika al-aridha, na kitabu chako hicho al-Khutut al-Aridha, uffil laka ya ayuha al-kadhab, ukome we muongo Abdurrazzaq, wewe ni muongo, katika yale aliyozungumza katika al-Khutut al-Aridha ambacho Barahiani ndo kakopi kaleta huko kwenye ujue usalafia jadida. Anasema Sheikh Muqbil anasema lamma qara'tu kitabahu al-Khutut al-Arida li adiya as-salafiyyah al-jadida. Muona lugha hii eh? Hii salafia jadida ndo hawa ndo waanzilishi hawa. Huwezi kuta kwa kina Sheikh Al-Albani, huwezi kuta kwa kina Sheikh Muqbil, huwezi kuta kwa kina Sheikh Fauzani, huwezi kuta kwa maulama, utakuta kwa watu hawa kina Abdurrazzaq Shaiji, kina Isam al-Barqawi, kina Mishari al-Matrafi na wengineo, kina Aidh al-Qarni, kina Safar al-Hawali, kina nani, kina Salman al-Auda na kina Muhammad Sururi Zainul Abidin. Ndio utakuta maneno hayo. Na ukiwaangalia hawa wote ni makhawarij, wengine wamekimbia wakiogopa kukamatwa kwa sababu ya ukhawarij. Wote ni makhawarij. Anasema lamma qara'tu kitabahu, pindi niliposoma kitabu chake huyu mtu Al-Khutut al-Arida li Adiya Salafiyyah al-Jadida, alimtu annahu fasiq, nimejua kabisa kwamba huyu ni mtu fasik, mtu muovu. Hichi ni kitabu huyu ni mwenyewe Al-Khutut Abdurrazzaq. Hichi ni kitabu Al-Khutut al-Arida. Sasa huyu Abdurrazzaq Shaiji mwenyewe Sheikh naye akamzungumzia, hajamwacha. Yaani hichi kitabu hichi ni katika kitabu ambacho Mansari Sunna hawezi hata kukisoma. Hichi kitabu kina wakera kweli kweli.
Kwa sababu kimeweka wazi mashehe zao wote wote, mpaka kina Hasan al-Banna wametajwa. Hasan al-Banna, Sayyid Qutb, Muhammad Sururi, Zainul Abidin, wote kwa majina na itikadi zao. Huyu anasema hivi na hivi, amepinda huyu Sheikh Muqbil. Sasa katika Al-Khutut al-Arida, Abdul Razzaq al-Shaiji, ukurasa wa 307. Abdul Razzaq al-Shaiji ni nani huyu Abdul Razzaq al-Shaiji? Sheikh wa BARAHIYANI, eh? Ni nani Abdul Razzaq al-Shaiji? Akarudia maneno yale aliyotaja kwenye kile kitabu vile. Ufil laka ya Abdul Razzaq, fa ufil laka ya Abdul Razzaq Shaiji, wa li khututika al-arida ufil laka ya ayuha al-kadhab, fa ashhadu lillahi bi annaka kadhab. Ukome na kitabu chako hichi, wewe ni muongo, na tunamshuhudilia Allah kwamba wewe ni muongo kwenye maneno yako kwenye al-khutut al-arida. Wakati mwingine akimuelezea katika Tuhfatul Mujib akasema huyu Abdul Razzaq Shaiji huyu, akasema safihun min as-sufaha, ni mtu mpumbavu katika wapumbavu. Yad'u ila demokratia, analingania kwenye demokrasia huyu Abdurrazzaq Shaiji. Tulisema Ansarus Sunna ni maikhwani, ni watu wa kutaka dola, sio mambo ya kura na uchaguzi ndio washehe wao. Huyu Abdurrazzaq Shaiji analingania kwenye demokrasia, na katika makosa makubwa anayotutuhumu masalafi, tunakataa demokrasia. Fayawa. Tunakataa mambo ya maandamano, mambo ya mapinduzi tunapinga. Kuwasema watawala tunapinga, wanatuona sisi ni vibaraka. Hawa ni vibaraka, hawa ni mashehe wa serikali hawa. Sasa shekhe anasema huyu ni mpumbavu katika wapumbavu, analingania demokrasia, wa yuharibu sunna, na anapiga vita sunna. Ndo Abdurrazzaq Shaiji ambaye Salim BARAHIYANI amemkopi kwenye kitabu chake. Umeona mashehe wa watu wanasema annasu ma'a shuyukhihim, watu bana wako na mashehe zao. Ukitaka kujua itikadi ya mtu angalia mashehe zake ni nani, wala usipate shida bwana. Huyu kwani mashehe zake ni kina nani? Mashehe zake bwana kwa hapa Tanzania ni mashehe fulani na fulani na fulani. Aha. Duniani huko ni fulani na fulani, utajua huyu ni nani, wala usipate tabu. Kwa hiyo huyu ndo Abdurrazzaq Shaiji. Katika maneno mengine akiulizwa alikuwa anajibu maswali ya vijana kutoka Indonesia, wamepata mishkeli huko. Kuna manswari sunna wengine huko wanawatumia kina Abdurrazzaq Shaiji. Mambo yakaletwa kwa Sheikh Muqbil. Bana, kuna huyu jamaa huku watu wanatumia vitabu vyake wanatusumbua. Mzee unasemaje? Akasema huyu Abdurrazzaq Shaiji safihun kadhab, ni mtu mpumbavu alafu muongo. Yad'u ila demokratia, analingania kwenye demokrasia huyu. Vitabu vyake analingania demokrasia. Anasema lamma qara'tu kitabahu al-khutut al-arida, pindi niliposoma kitabu chake al-khutut al-arida, alimtu annahu fasiq, nikajua nikapata yakini kwamba huyu ni fasiq. Ina maana shekhe hajasikia sikia, amesoma kitabu chake. Kama hivi tunavyosoma kitabu cha Salim BARAHIYANI, tukimhukumu tunamhukumu kwa aliyofanyaje, aliyoyaandika, sio kwa kusikia sikia. Unajua mimi nasikia bwana, unajua ameandika kwenye kitabu chake hichi, akanukuu kwa hawa makhawariji. Umeelewa? Kwa hiyo itakikani mtu apate tabu, ateseke kuhusiana na tofauti baina ya Ansar Sunna na masalafi. Hii ni tofauti mojawapo. Tuna mashehe wetu na wao wana mashehe wao tangu huko zamani huko. Kwa hiyo Ansar Sunna kiongozi wao ndio huyo Hasan al-Banna, kiongozi wao ndio huyo Saidi Qutubi, kina Muhammad Sururi Zainul Abidin. Sisi masalafi kiongozi wetu nani? Hilo swali muhimu sana, sio? Kwani nyinyi masalafi pia kiongozi wenu nani? Kiongozi wenu nani? Swali hilo pia ameulizwa Sheikh Ahmad Najm. Ameulizwa, usalafia ni nini? Alafu kiongozi wao ni nani? Kaulizwa na imeandikwa mufti huyo wa mamlaka ni salafi huyu. Nyinyi masalafi kiongozi wenu nani? Alafu na uwezo usalafi ni nini? Na kiongozi wao ni nani? Katika hichi kitabu Al-Fatawa Al-Jalia, Sheikh Ahmad Najm ameulizwa ma hiya salafia, usalafi ni nini? Wa man zaimuhum, kiongozi wao ni nani? Sheikh ameulizwa, usalafi ni nini na kiongozi wao ni nani? Aljawabu akajibu akasema as-salafiyatu hiya nisbatun ila salaf, usalafi ni kujinasibisha na salaf. Wasalafu, na hao salafu, hum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, watabi'una lahum biihsanin, na waliowafuata wao kwa wema, min ahli alquruni thalathati almufaddala, katika zile karne tatu bora, hao ndo salaf. Faman ba'dahum, na waliokuja baada yao, wasema Fahadhihi hiya salafia, hii ndio usalafi wenyewe huu. Kuna mtu aliuliza swali hili, sio? Majibu haya tunasoma, sio kama tunajibu tu, sio? Tunawasomea watu. Ambaye anaona pia herufi kitabu kipo anapewa asome, tambua soma hapa. Alafu leta mwanachuoni anaeleza tofauti na hivi. Anaeleza tofauti na hivi. Na huyu huyu ndo aliuliza kuhusiana na salafia jadida hapa mbele, swali linalofuata. Ili swali la tatu, swali la nne ndo ameulizwa kuhusiana na salafia jadida. Nimewasomea. Akasema walintimau ilaiha, na watu kuegemea kwenye hiyo njia ya usalafia. Huwa lintimau ila ma kana alayhi ashabu rasulillah, ni kujiegemeza kwenye ile dini waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ila tariqati ahli alhadith, na kufuata njia ya watu wa hadith. Wa ahli alhadith hum ashabu almanhaj salafi, na watu wa hadithi ndio watu wa manhaj salafi, alladhina yasiruna alayhi, ambao wanakwenda kwenye njia ya usalafi. Akasema fasalafiyatu aqidatun fi asma'illahi wa sifatihi, aqidatun fi alqadar, aqidatun fi sahaba, hakadha fasalafu yu'minuna billah. As-salafia ni itikadi katika majina ya Allah, itikadi kuhusiana na qadar, itikadi kuhusiana na masahaba. Hivi ndivyo walivyo masalaf, wanamwamini Allah wa bi asma'ihi alhusna, na wanaamini majina yake mazuri, wa sifatihi alula, na sifa zake za juu. Akataja asema kuhusiana na nani kiongozi wao, sio man zaimu, nani kiongozi wao? Akasema walaisa lisalafiyati zaim, salafia haina kiongozi. Salafia walaisa lisalafiyati zaimun illa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna kiongozi isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hata ukipambana kutafuta icheni salafia imeanzia wapi, utakwenda mwisho utakuta kwa masahaba. Sasa ukishafika kwa masahaba khalas. Salafia haina kiongozi. Hata Tanzania hakuna kiongozi, tofauti na Ansar Sunna. Ansar Sunna wana kiongozi wao Tanzania na duniani pia wana kiongozi wao. Tanzania kiongozi wao ndo huyu Salim Barahiyan, mwenyekiti wa Basuta, ndo kiongozi wao. Wana viongozi wao na majimbo pia wana viongozi wao. Masalafi hawana. Masalafi wana mashehe tu. Huyu ni shekhe wangu, huyu nasoma kwake, huyu. Hakuna kiongozi. Salafia hata Tanzania hakuna bwana, huyu najua ndio kiongozi wa salafia. La, hamna. Hamna. Sisi tuna mashehe tu. Au mashehe pia akikwama kwenye mambo utakuta wanapiga simu kwa mashehe wa juu wa mamlaka huko. Wanapiga simu kwa mashehe wa nje wakubwa. Tumekwama bwana. Hakuna kiongozi useme bwana unajua tuna vikao bwana, unajua masalafu wana vikao vyao kwa kiongozi wao. La, hamna. Salafia hakuna kiongozi isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sema fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa imamu salafia. Mtume wa Allah ndiyo kiongozi wa masalafi wa usalafi, wa qudwatuhum, na ndiyo role model wao, kiigizo chao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chao. Wa ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qudwatuhum, na pia kiigizo cha masalafi ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewana? Kwa hiyo akaendelea akataja hadithi, akataja na aya na nini, lakini almuhimu kujua kwamba salafia haina kiongozi. Salafia haina kiongozi. Kumalizia mara mwisho, sehemu ya mwisho, kipengele cha mwisho ambacho ni muhimu, sifa za usalafia jadida. Hapa sasa ndo mjue maikhwani kwamba Ansar Sunna ni maikhwani. Sifa za usalafia jadida. Hapa ndo mtawajua tofauti yetu na wao. Akataja sifa kuu za ujadida. Sifa kuu za nini? Za ujadida. Akataja namba moja, kuwatoa watu kwenye manhaji salafi, kuwaita, kuwanasibisha na uhizbi na ukhurafi. Yeye mwenyewe ameshawaradi makhurafi sana Salim Barahiyan. Sijui anapiga nini. Yeah. Ama uhizbia ukikhalif manhaji salafi unakuwa ni hizbi. Kama yeye ambayo pia alimuhizbisha Kishki. Salim Barahiyan alimuhizbisha Kishki pia. Barua ikapelekwa kwenye majimbo yote misikiti yake. Kishki amepinda. Alafu Abdul Qadir yule kaka yake Kishki akamjibu Barahiyan. Akamwambia Barahiyan huyu ni jadida na yeye. Barahiyan naye huyu ameshika manhaji ya ujadida. Anatutishia sisi na misikiti yake. Lini sisi tumehitajia misikiti yake? Abdul Qadir. Na barua zipo. Zipo, nilitumiwa nikacheka sana. Kwa hiyo hii ni katika zile tuhuma ambazo si za kweli. Akasema mifano ya na pia watu wana masalafi pia wanawaizibisha watu katika masala ambayo yana khilafu baina ya wanachuoni. Akataja mfano wa masaili hayo, ikhtilafu za wanachuoni juu ya kuanzisha kwa jumuiya au taasisi za kidini. Hii si kweli. Masalafi pia wana taasisi. Inachopingwa ni ile mifumo ya uhizbia iliyomo ndani ya taasisi, na hii ni tangu kabla. Mifumo ya uhizbia iliyomo ndani Taasisi sikusaidii kwa sababu wewe sio Ansari Muslim Youth Center. Umeelewana? Kama walivyokuwa pale Arusha walikuwa wanachapana Majengo na Kiblateni, wote ni maanswari, lakini ni taasisi mbili tofauti. Huu ndo haufai kufanya taasisi ni sehemu ya dini. Umeelewana? Hii ndio tunachopinga. Hatupingi taasisi. Taasisi watu wamedharurika. Kuna mambo mengi ya haramu ndani yake. Watu wamedharurika. Huwezi kufanya dawa isipokuwa usajiliwe, serikali kutambueni. Amezungumza. Haya, hukumu kuhusu picha za fotografi na video. Kwamba masalafi wanawaizibisha watu kwa kupiga picha za fotografi na video, si kweli. Hii uongo. Sheikh Abdurrauf Al-Munawi achukui picha. Ha? Ni shekhe wa kisalafi, bali ukweli hasa Salim Barahiyan ndo anafanya uadui na kuwalazimisha wale wanaona picha haramu, anawaona wamepinda hawafai na kuwazodoa, na ndo wa kwanza kuweka muhadhara kwa wasema mashehe wa kisalafi eti wanapinga picha, lakini mashehe wa kisalafi hawajawahi kuzungumzia mambo ya picha kabla. Wenyewe walikuwa wanazungumza mambo muhimu, mambo ya uhizbia, mambo ya akida, mambo ya usururia, ya akaruka kwenye picha. Baada ya kuwa anataka kumchukua, anamwambia mimi usinichukue picha, mimi sitaki picha. Si msimamo wake, si khilafu za wanachuoni, usimlazimishe. Yeye analazimisha. Umeelewana? Analazimisha kuchukuliwa picha. Sasa huku ndo kukubali khilafu, sio sisi. Ukiangalia masalafi, masheikh wa kisalafi, kuna wanaona picha kuna haja ya kuchukuliwa na kuna wengine wanasema hapana, mimi usinichukue. Mimi naona ni haramu. Na khilafu ipo kwa wanachuoni na hatujawahi kugombana. Hakuna mtu, hakuna salafi umsikia ameweka muhadhara kumradi Sheikh Abdurrauf Al-Munawi wa Dar es Salaam kwamba eti amepinda yule anachukua picha. La, hamna. Hivi ndivyo masalafi wanavyoishi. Kwa hiyo hii anawasingizia, lakini si kweli. Kuna kitu anajificha. Kwa sababu wengi katika masalafi wanaona haifai kuchukuliwa picha, wengi, lakini wapo wanaona hakuna haja ya kuchukuliwa, inafaa. Ni jambo lina khilafu, sio ala itlaqi, sio moja kwa moja mtu achukue picha za kumbukumbu, la. Picha za minasaba fulani inafaa, mfano durus, muhadhara, khutab za Ijumaa. Umeelewana?
Kama wao walikuwa wakifanya kuhusiana na kufunga Jumamosi pale Arusha.
Haya.
Majengo walikuwa wanasema inafaa kufunga Jumamosi, Kiblateni ambayo ni taasisi ya Barahiani wanasema haifai.
Haifai.
Kwa hiyo wanapigana radi.
Na uadui mkubwa kweli.
Uadui mkubwa.
Si kweli jambo hili. Hii ni masala ya khilafu za wanawachuoni. Leo katika masalafi wapo wanaokubali kufunga Jumamosi na wapo ambao wanasema haifai kufunga Jumamosi, funga ya sunna. Na hakuna radi baina yao, wala utosikia wamekatana. Watu wanapigana radi kwenye misingi, masala ya kiitikadi. Ukikhalifu hapo unaambiwa mzee hapo umetoka. Umeelewana? Akaendelea akasema kulazimisha kuwa Ibn Sina amekufa kafiri. Nimesema nikakumbuka ule mjadala wa mwaka gani hapo Kilema. Ibn Sina amekufa kafiri, kulazimisha. Sio sisi tumesema, wamesema maulama. Ha? Wamesema maulama, sio sisi. Ibn Sina zindiq, Sheikh Fauzani ana sauti anasema Ibn Sina zindiq, zindiq. Tumeelewana eh? Kulazimisha kwamba Ibn Sina amekufa kafiri. Masalafi jadida. Hii si kweli. Msoma nikakumbuka ile mjadala hapa na Makumba. Nicheka kweli kweli. Ule mjadala ulifanyika Kelema, lakini bomu lake lilipikia Jamia al-Islamia. Ha? Bomu lake lilipikia Jamia al-Islamia. Kuna vijana walikuwa wakimsupport Yasin Makumba kule, wakawa Makumba amewagaragaza majadida. Kuna nini? Tukasikiliza, kusikiliza. Mtu anaambiwa jibu maswali, anasema usinilazimishi kujibu maswali. Mambo gani? Mjadala gani huo? Tekana ujibu, ukiulizwa jibu kwa ilmu. Soma vitabu, fatawa zipo. Na aya, anasema katika D, hukumu ya anashid ambazo hazina ala za mziki. Anashid. Anashid, watu warejee fatawa za maulama, ni mambo ya mahizbi, ni mahizbi, mambo ya anashid. Sheikh Fauzani ana maneno makali kuhusiana na anashid, na kuna risala nimekuja nayo pale, hukumu la anashid. Wametaja fatawa za maulama kibar wote. Mahizbi ndio wanatetea, wanaacha Qur'an wanakimbilia kwenye anashid. Qur'an inatengwa, watu wanakimbilia anashid. F, namba F hapa. Sikilizeni tofauti ya majadida na Ansar Sunna. Namba F hapa muhimu sana, na mtaelewa kwa nini nilianza kuzungumzia Ikhwanu Muslimun, Sururiyun na itikadi zao, mtaelewa. Barahiani akasema pia masalafi ya jadida pia wanawakosoa watu kuhusiana na hukumu ya kumkosoa mtawala dhalim hadharani.
Ni Barahiani kaandika ukurasa wa 20 namba F, kumkosoa mtawala dhalimu hadharani na kutoka nje ya taa yake. Sisi tunapinga, tunasema haifai, wenyewe wanasema inafaa kutoka nje ya taa yake, na wanaoona haifai moja kwa moja wao, sisi wao wanaona haifai moja kwa moja. Mmemwelewa huyu mzee? Hebu mpelekeni Makumba akasome hichi kipengele, alafu muulize shehe, unasema hivi? Muulizeni tu, billahi alaikum, tunakutana naye kwenye vijio vya kahawa, muulizeni shehe, unasemaje hii? Iko kwenye simu, shehe watumieni namba page ya 20 namba F. Majadida wanawakosoa watu kuhusiana na hukumu ya kumkosoa mtawala dhalimu hadharani na kutoka nje ya taa yake. Ndio ukhawari tulikuwa tunausema hapa. Ansaru Sunna ni makhawari masururi. Umeelewana eh? Na wanaona wao wanaona haifai moja kwa moja. Anasema na hii ni katika masaili ya ikhtilafu baina ya wanachuoni wa Ahlus Sunna. Wallahi wa billahi atahaddahu, walete mwanachuoni mmoja wa Ahlus Sunna anayesema inafaa kumsema mwanachuoni hadharani. Wallahi hakuna. Halete mwanachuoni mmoja wa Ahlus Sunna anayesema inafaa kumsema kiongozi mtawala hadharani au kutoka kwenye taa ya kiongozi. Hakuna. Watakuja na kina Muhammad Sururu Zainul Abidin, watakuja na kina Abdurrazzaq al-Shaiji, watakuja na kina Mishari al-Matarafi, watakuja na kina nani Isam al-Barqawi, makhawarij, kina Yusuf al-Qaradawi, ndio watakuja na fatwa zao. Umeelewana? Hii ni farqun fasil bainana wa baina ansari sunna. Hii ni tofauti, na haya ni masala ya kiitikadi haya, na yapo kwenye vitabu vya aqida, yapo kwenye vitabu vya aqida. Usulu sita Imam Ahmad, usulu sita ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Tena msingi wa pili ametaja al-Imam katika usul za Ahlus Sunna wal Jamaa. Usulu sunna Imam Ahmad tumesoma jana hapa, Aqidatul Wasitiyya, vitabu vyote vya aqida wameafikiana wanawachuoni juu ya kutokufaa kumkosoa mtawala hadharani na kutokufaa kutoka kwenye taa ya kiongozi dhalimu, sio mwadilifu, dhalimu ambaye anawadhulumu watu, haifai kutoka kwenye taa yake. Barahiani anasema haya mambo yana khilafu, kupooza. Tunawapa tahadi walete mwanachuoni mmoja wa Ahlus Sunna anayesema mambo haya kwenye khilafu baina ya Ahlus Sunna, alete mmoja tu. Kwenye masala ya picha nimekuthibitisheni kuna khilafu, sio? Kwenye masala ya kuhusiana na kuanzisha taasisi na nini kuna khilafu baina ya wanachuoni. Kuna wengine wanaona haifai mutlaka, kuna wengine wanaona inafaa kwa haja, umefahamu eh? Kwenye masala mengine anashi sijui kama kuna khilafu, lakini fatwa nilizoziona mimi zote wanaharamisha maulama kibar, kwa sababu kuja kuwa ni janga la kuwazuia watu na Qur'an. Sheikh Fauzani ana maneno makali sana kwenye ile al-Ajibatul Mufida. Kwa hiyo ndugu zangu, hii namba F hii itakuthibitisheni kwamba Ansaru Sunna ni masururia, sio masalafi. Umeelewana? Watuletee mwanachuoni mmoja tu aliyosema inafaa kumsema mtawala hadharani. Barahiani ana maneno ya kusema inafaa maandamano, inafaa kumkosoa mtawala hadharani. Ndio hawa wanakwenda wanaruhusu pia mapinduzi kwenye daula, hawa Ansaru Sunna. Alafu anajiita masalafi. Kweli kuna masalafi kwa namna hii? Watuletee shekh mmoja tu. Na hii ni tahadi, tunamwachia Makumba Kelema, Yasini Makumba, atuletee mwanachuoni mmoja wa Ahlus Sunna anayesema inafaa kumsema mtawala hadharani. Leo mtu akaweka hutuba kumsema rais wa nchi, kumsema waziri mkuu, kumsema mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hadharani au kwenye mitandao ya kijamii, mmoja tu amlete, mpaka atazeeka hatupata, isipokuwa atatuletea wanachuoni wa kisururia. Mmeelewa? Kwa hiyo hawa ni masuru, hawa ndio ansaru dunia wal mal anasema Sheikh Muqbil. Na ndio maana katika madrasa za Ansaru Sunna wengi wametoka makhawarij kwenye madrasa zao. Wengi ukiona majengo, wamesoma majengo. Tanga kule kwa Barahiani, Imam Shafi, vijana wengi makhawarij wametoka huko. Ndio itikadi yao hii, wanaona masala yale. Khilafu baina wanachuoni, khilafu gani? Hamna. Haya ni masala mujma'un alayhi baina ahli sunna. Ahli sunna wameafikiana juu ya haya.
Kuanzia zama za masahaba mpaka leo, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo bwana, mimi nafikiri mpaka hapa mtakuwa mmewaelewa Ansar Sunna ni kina nani, na mmeelewa tofauti baina yetu sisi na wao. Hata wakidai wao ni masalafi, si kweli, si kweli. Umeelewana? Nafikiri tuishieni hapa. Huko mwisho ongea maneno yake yasieleweka, lakini sisi kwa ufupi kabisa kwa kuhitimisha, tuna wanasii Waislamu wa Kilema na sehemu nyingine zote wajihadhari na kundi la Ansaru Sunna. Jihadhari na kundi hili, ni makhawariji. Ansaru Sunna ndio masururia wenyewe, ndio hao waliopambana kufanya mapinduzi Yaman, ndio waliopambana kufanya mapinduzi Masr, waliopambana kufanya mapinduzi Sudan, waliopambana kufanya mapinduzi Libya, walipambana kufanya mapinduzi katika nchi za Khalij wakashindwa. Hawa al-Ikhwanul Muslimun ndio hawa Ansaru Sunna, ndio hawa wamefanya watu Waislamu wa Falastini wameuawa maelfu, ni hawa hawa hawa. Hamas ni katika Ikhwanul Muslimun, ndio hawa Ansaru Sunna. Chuki yao kubwa ni dhidi ya masalafi na watawala. Umeelewa? Kwa hiyo watu wajihadhari na watu hawa. Wajihadhari na watu hawa. Na kwa huyu ndugu yetu Yasini Makumba pia amche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya wazi. Haya ni mikhalafa wazi kabisa. Au watuambie na yeye kama anaafikiana na kina Isam al-Barqawi makhawarij. Tuambie watu wa Kilema wajue kwamba huyu ni katika Al-Qaida huyu. Wajue, weke wazi. Mzee amenukuu kwa kutoka kwa masheikh wa Al-Qaida huku kwenye kitabu hichi. Hana mwanachuoni wa kisalafi aliyenukuu. Wengine mwanachuoni wa kisalafi amewababikiza, amewasokomeza. Wamesema kitu kingine na yeye anaelezea mengine. Kwa watu wajihadhari na Ansaru dunia wal mal, Ansaru sunna ambao wanaonekana wanafanana na masalafi lakini si masalafi. Fatwa hizi ukaanza kuzieleza kwa watu, inafaa bwana na nini? Si ndio wanatoka watu kuwatukana watawala, hutuba zinaandaliwa kumradi kiongozi. Hii inadhulumu watu. Mishahara haijalipwa ya walimu, migomo, ndo haya haya maandamano. Ndio maana utaona Ansar Sunna wale wamejiingiza kwenye siasa moja kwa moja. Utakuta kwenye nani mchakato wa katiba wamo, kwenye mambo hii wamo, kila mahali wamo, kwa sababu ndiyo dawa yao. Ahlus Sunna wapo kwenye mambo ya demokrasia, na wala hatupo kwenye mambo ya kuwahalifu watawala, tupo. Tumeelewana? Sisi na dini yetu tunashikamana na dini yetu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa nimesoma maelezo mengi kuhusiana na haramu kutoka kwa watawala, uharamu kuwasema watawala kwenye mimba, yako mengi wanachuoni, fatawa, aya za Qur'an, ahadithi za Mtume. Hata kama kiongozi ni fasiki muovu, masahaba waliswali nyuma ya viongozi walikuwa ni walevi. Kina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu hawakutoka wala hawakuwaradi. Mtu anaswalisha subuhi rakaa 4 alafu anawageukia anambia niongezeni. Kiongozi utafanyaje? Ndo governor ni waongezeni. Sisi leo tuendelea tu. Lakini hao Ansar Sunna wanasema fai, kamata, kunja, piga hawa jamaa. Wallahu ta'ala a'lam. Sisi tunaishia hapa biidhnillah. Nitahidi kuelezea kadiri ya uwezo, lakini wa ila mashaikh wetu washaelezea sana kitabu hichi. Washakielezea sana. Lakini mimi nimejitahidi kuchimbua chimbuko la hawa Ansar Sunna, fatawa zao na maelekezo yao wanachukua kwa kina nani? Wanachukua kwa makhawariji. Na itikadi yao ni itikadi ya kikhawariji. Khalas. Umeelewana? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.